Idadi ya watu na makazi ikiendelea kuongezeka, ubovu wa barabara jijini Dar es Salaam umekuwa kero kwa wananchi na zaidi kwa wanaoanzisha makazi mapya. Wananchi wa kata ya Majohe Pugu, Dar es Salaam wamelalamikia ubovu wa barabara katika eneo la Majohe Halisi, wakisema unawakwamisha kwenye shughuli zao za kiuchumi. Wakizungumza leo tarehe 7 ya mwezi wa 4, baadhi ya wakazi wa eneo hilo wameiomba serikali kuangalia kwa jicho la huruma.
Kwa majina naitwa Samuel Kipongo, ni mwananchi na mkazi wa Majohe Kichangani na Rada, maanake tuko mpakani. Kero yetu ni hii, ni barabara kuu hii. Kumekuwa na mpaka kati ya watu wa Viwege na Majohe. Ni kero ya muda mrefu sana, tumepambana, tumehangaika, lakini hatuoni majibu yake. Ni kwamba mvua ikinyesha tumekuwa tunajikuta tunaishi maisha ya gharama sana, kwa sababu kumekuwa hakuna sasa urafiki kati ya watu wa magari na sisi raia, kwa sababu magari yanashindwa kuvuka kwenye barabara kama mnavyoona. Hatuwalaumu watu wa magari kwa sababu barabara yenyewe ni mbovu, lakini wakati huo tunakuwa na vipeto tumebeba kichwani, tumetoka huko kwenye mahangaiko, tunabeba vipeto kichwani, tunatembea zaidi ya kilomita kama 3 mpaka 5 kufika majumbani kwetu, kisa barabara ni mbovu. Lakini tulipokuwa tunahangaika, tuliwajaribu kugusia baadhi ya taasisi, tuliwakutana na watu wa TARURA. Watu wa TARURA ni kweli walifika kwenye eneo husika, na mimi mwenyewe nilishiriki katika mazungumzo yao na nilikuwepo katika ule mjadala wao, niliwasikia wakisema kwamba kuna pesa ambayo imehamishwa sehemu ambayo itakiwa itengeneze barabara lami kutoka pale ilipoishia kuja relini. Kwa changamoto hii hapa, maanake inabebwa pesa ile inahamishiwa hapa. Tusubiri kwa muda mfupi sana, maana hii barabara inatakiwa itengenezwe kwa dharura. Lakini sasa tunaona mvua zimeanza kali kunyesha kubwa, lakini ile subira subira tunaendelea kusubiri, hatujajua mpaka lini. Hiyo ndo sababu ambayo imetufanya kwamba sasa tupaze sauti, labda mama yetu jemedali, mama mshupavu, msikivu, mpambanaji, tuna imani naye sana, tunaamini kabisa atakaposikia maoni haya au maombi yetu haya na kuangalia kilio cha wana Majohe, hakika ninaamini kabisa atasema neno, kwa sababu tayari ninaamini kabisa, kwa sababu pesa ipo ambayo tayari inatakiwa utekelezaji. Ni nani amekalia faili? Sasa si hatutaki kumshika mchawi mtu, sisi tunachoomba tu mama ahamasishe au awasukume au walioshikilia mafaili yetu kwamba basi kile kipande kama walivyokusudia kutengeneza kutoka Halisi mpaka pale wapi mpaka Chadema na ile daraja la pale kwa Mustafa, basi kazi ifanyike. Lakini tunaogopa kwamba isiwe inaenda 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 inaenda, tunaumia sana, tunaumia sana. Nauli ziko juu. Hapa tulikuwa tunatumia nauli shilingi 500 mpaka 600. Leo unafika mpaka Halisi hapa kwa shilingi 1000 mpaka 1500 na bajaji. Lakini unajikuta unalazimika kutembea kutoka hapa mpaka kwa Mpemba huku ukiwa umebeba mzigo kichwani. Ni maisha yamekuwa ni magumu sana. Na tuko katikati ya jiji. Yaani leo watu wa mbali Chanika huko wanalaa kuliko sisi tulioko hapa jirani. Lakini ni kipande kifupi sana hiki. Kipande kifupi sana, lakini adhabu yake ni mara 10 ukatembea kwa miguu kutoka hapa mpaka Chanika kuliko kutoka Halisi kufika Viwege.
Mliweza kuongea na mbunge?
Kwa kweli hata walipokuja watu wa TARURA tulikuwa na katibu wa mbunge, bahati nzuri naye alikuwa anasikia hilo, lakini tunashukuru pia hata jitihada za diwani, tulikuwa na diwani, tulikuwa pamoja tukajadili na tukasikia wote kwa pamoja wakituhamasisha kwamba ni kweli watafanya. Lakini tunachosema mpaka sasa ni kimya. Inawezekana diwani naye ameenda, inafika sehemu anaweza kawa anachoka, maana pamoja kwamba ni kiongozi, lakini anafuatilia anafuatilia anafuatilia, anafuatilia, subiri subiri, mchakato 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 mchakato, mpaka lini tunazidi kuumia?
Majina naitwa Rashidi Hakika Makurudia, mkazi wa Majohe. Wewe mwandishi wa habari wa hiki chombo, nataka nikupe kitu ambacho kipo. Umeona hii barabara? Chombo cha kwako wewe cha habari hiki ni kama chombo cha 60 kinakuja kwenye barabara hii kwa ajili ya kero hizi. Lakini mnakuja nyie, tunawaelezeni masuala haya, serikali inapata kupitia vyombo vyenu nyie vya habari kuhusu kero ya barabara hii, lakini hakuna kinachofanyika mpaka saizi. Kulikuja mpango wa ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami, lakini mpaka anaondoka Mheshimiwa Magufuli mpango ulikuwepo. Anaondoka duniani akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuondoka yeye, huo mpango wa lami umekwisha kufa. Ukakaa, akaingia Mama Samia, wakasema kwamba watakuja na mpango wa lami kutoka pale Pugu Sekondari mpaka kule njia nne. Lakini cha kushangaza wamekuja kutujengea kilomita 2, mita 200, wametujengea mita 200 kutoka pale hadi pale juu na kutuwekea taa ili akina Philip Mpango wakipita wajue kama barabara tayari imeshatengenezwa. Lakini wao wanafumba fumba macho. Kwa nini waje watengeneze kule sehemu ambako kunapitika?
Wasije kuja kuziba hapa ambapo hapapitiki, kuna kero. Hili tatizo wanalielewa serikali. Huyo Jerry Silaa akiwa mbunge, tangia amepata ubunge, maeneo haya hajawahi kutokeza. Tunamsikia tu bana anafanya sijui kliniki ya afya, sijui kliniki ya uzazi, hatuelewi. Huyo mbunge mwenyewe hatumuoni, huyo Jerry Silaa mwenyewe. Mimi mwenyewe nimemsimamisha nikamwambia, mheshimiwa, watu kule wanateseka, wanapita sehemu ambazo hazihitajiki kupita, wewe unakuja huku unafanya kliniki ya afya, una raha gani mheshimiwa? Akasema bana, hilo swala tumelipata na tunalisikia. Basi tulikuwa tunaomba kama amelipata na analisikia, basi aje atukarabatie hapa kwa muda mchache ili tuweze kufanya kazi kwa ufasaha, japo haitakuwa vile inavyotakiwa. Itakapokuja serikali kuu itamalizia, lakini hii kero sasa tumeichoka. Hata mwenyewe Mama Samia huko juu aliko anatoa hizo taarifa na anapewa hizo taarifa, anasema barabara hizi zitengenezwe, lakini bado wanatengeneza barabara nyingine kabisa za pembeni. Hii hapa wanaiacha na ipo katikati hapa ya jiji la Dar es Salaam. Shida ni nini? Tatizo ni lipi? Tumegombana nao au serikali sisi tuna ugomvi nayo? Kama sisi sio watu wa hapa Tanzania, huku Majohe, watuambie. Kama kuhama tuhame tuende Tanzania, kwa sababu huku Majohe sio Tanzania, watueleze hilo. Lakini kama ni Tanzania ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, basi waje watutengenezee hapa. Serikali tunaiomba ije tutengenezee hapa, na kuomba sio kwamba tunaomba, ni haki yetu, kwa sababu tunalipa kodi. Nilikuwa naomba hivyo tu ifike ujumbe huu ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hao wanaokuja kukagua kila siku wanakuja wanakagua, lakini hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo nilikuwa naelezea hilo kero ya hii barabara ni hiyo, watu wanateseka, watu.
Hamia huko. Taratibu bana, utavunja miguu bana. Baba yenyewe ndio hiyo bana.
Pole bwana.
Asante sana.
Naitwa nani?
Kwa jina naitwa Isa Vuai Mjaka, mkazi wa Majohe.
Wewe una changamoto gani au malalamiko gani kuhusiana na hii barabara?
Malalamiko yangu nilionayo ni barabara ya Majohe kutokea Pugu Sekondari mpaka njia nne.
Una wito gani kwa serikali kuhusiana na hii barabara, changamoto yako kama mwananchi?
Wito wangu kwa serikali, kama kuna walipa kodi wake wa serikali hii ya Majohe, kata ya Majohe, kama kuna walipa kodi, basi barabara hii imekuwa ni kero, na sio mwaka wa leo. Nafikiri huu ni mwaka wa 6. Kila siku tunapigwa kalenda na viongozi wetu. Kwanza mimi siamini kama huku kuna mbunge huku Majohe, siamini kama kuna mbunge au kama kuna kata ya Ukonga kuna mbunge, na kama kuna raia wake wanaompigia kura. Juzi moja mimi mwenyewe nimepita sehemu kwa sababu ni Mpemba, nikatukana nikaamba Mama Samia hataki kutengezea barabara. Sasa nimesimama makusudi. Mama Samia, kama mbunge wako na diwani wako wa Majohe ameshindwa, tunaomba Mama Samia uje utengezee barabara. Tunaomba sana, tunateseka. Mama zetu, wake zetu wanafezeheka barabarani. Saa 10 ya usiku, saa 8 uamke viwege ndio uje upande gari halisi. Madereva wetu wanatiwa ndani kwa sababu wanakatisha ruti. Ila wanakatisha ruti kwa sababu barabara hatuna. Neno barabara Viwege hakuna. Mpaka njia nne huko mbele ndio hakusemeki. Usione hapa, huu ni mwanzo. Ukenda hapo matofali daraja imekatika. Maji mpaka uvue nguo zote. Utavua nguo watu wangapi? Kwa hiyo tunaomba serikali, tunaomba Mheshimiwa Mama Samia, tunamuomba Jerry Silaa kama kweli ni mbunge wetu wa Ukonga, tunaomba ibarabara ikifika siku 3 ibarabara ishughulikiwe mara moja. Yaani kuanzia leo tunazungumza hapa, taarifa hii utaipata. Ila tunaomba ibarabara itengenezwe. La kama sio wapiga kura wako, basi utuambie tutafute mbunge mwingine msimu unaokuja, tupate mbunge mwingine atutengenezee barabara.
Baada ya malalamiko hayo kutoka kwa wananchi, timu ya MwanaTv haikusita kumtafuta diwani wa kata ya Majohe Naye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina mimi naitwa Pasco Raina Nyamala, ni diwani wa kata ya Majohe. Barabara hii kutoka Pugu Sekondari mpaka Viwege, kiukweli eneo hili la halisi kwenda Viwege ni eneo ambalo lina changamoto sana kama mlivyoona. Lakini kwanza kabisa tunachoshukuru Mungu kwamba barabara iko kwenye mradi wa DMDP. Hiyo changamoto itaenda kutatuliwa. Alafu pili, kwa sababu DMDP hiyo tunaweza ikachelewa kidogo, ingawa ndio miezi walisema. Lakini tunachoshukuru kwamba kwenye halmashauri ya jiji tumeitengea bajeti ya kujenga mita 400 kiwango cha lami ya zege. Ujenzi ambao unategemea kuanza ndani ya wiki mbili. Kwa sababu kwa sasa hivi halmashauri imechukua kama dharura kutafuta mkandarasi kwa haraka. Bahati nzuri tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni sikivu kupitia halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam tulivyowaambia, basi mkurugenzi akasema hichi kipande tumekitengea bajeti ya mita 400, kwa hiyo kitajengwa ndani ya hizi wiki mbili. Kwa hiyo wananchi, kikubwa zaidi ni kwamba kuwa na subira tu. Tunafahamu barabara ni mbovu na kama ulivyoona hali yake. Kwa sababu barabara hii watu wana Majohe nzima ina watu 115,118. Na huku ambapo ni mtaa wa Viwege una watu 39,000. Kwa hiyo ni watu wengi sana ambao wanatumia hii barabara. Kwa hiyo kwa umuhimu huo basi serikali kwa kuona kwamba umuhimu ni watu wengi wanaishi kule, ni makazi ya watu, basi ndio maana imeamua kuidhinisha kiwango cha lami ya zege mita 400. Kwa hiyo ndio jitihada ambazo zinazofanyika kwa sasa hivi.
Kwa kipindi hiki cha wiki mbili ambazo umeahidi kwamba huenda ikafanyika marekebisho ya hiyo barabara, ni kwa ujenzi wa hiyo zege au ndo kufukia fukia vifusi kwanza?
Hapana, kufikia vifusi nafikiri mmepita huko mmeona vifusi vimeanza kumwagwa.
Vimewekwa pembeni, bado havijasambazwa.
Yeah. Ni sawa, yani kwa maana ndio vimeanza, ndio jitihada zenyewe. Sababu lazima kifusi kiletwe. Kwa hiyo vifusi vimeshaletwa. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili hizi ina maana kifusi kitafanya kazi. Lakini hiyo nayo kwambia baada ya wiki mbili ni zege kabisa litaanza. Ina maana kwa sasa hivi wako kwenye mchakato wa kumtafuta mkandarasi. Na sasa hivi kama unafahamu namna ya kumtafuta mkandarasi, uwezo ukafika tu ukamchukua mkandarasi unamfahamu, ukamshika mkono ukaenda, hapana, lazima system zitumike. Kwa hiyo kwa sasa hivi inaendelea imerushwa tangazo kwenye system, wakandarasi waendelea kujaza. Ndani ya wiki mbili, ndio maana kwamba ndani ya wiki mbili tayari mkandarasi atakuwa ameshafika kwa ajili ya ujenzi.
Kwa kipindi cha sasa hivi kumekuwa kuna mifarakano baina ya abiria pamoja na madereva, hasa kwa kupanda kwa nauli.
Ndio.
Nauli imetoka shilingi 700, wamepandisha. Kwa kawaida imekuwa shilingi 1500 mpaka wakati mwingine shilingi 2000. Wananchi hawa ambao ni wale wale ambao walikuwa wakilipa shilingi 700 kwenda makwao, mnawasaidia vipi katika kipindi hiki ambacho mnakwenda sasa kufanya utatuzi wa hiyo kero?
Kipindi hichi maana tunachofanya ni kwamba tutajitahidi kwamba hiyo njia kidogo ile eneo liweze kupitika, kwa sababu tunajua kwamba gharama inapanda kutokana kwamba ile eneo pale hicho kipande ni kibovu sana. Kwa hiyo kwa kipindi hichi, na maana kwanza kabisa inataka kwamba gari zichaji nauli ile ile iliyopo. Unaelewa? Kwa sababu hichi ni kipande ambacho ni kidogo sana. Uwezo kaongeza bei kwa sababu ya hicho kipande. Na kuna njia ambayo ni ya dharura ambayo huwa wanazunguka. Sio kama uliiona, kuna njia ya dharura ambayo wanapita. Kwa hiyo kwa kipindi hichi hawezi wakasema labda waongeze nauli, tutawasimamia hilo kwamba isiwepo. Ila ninachoahidi tu ni kwamba wavumilie, wawe na subira, ndani ya wiki mbili barabara hii itakwenda kutengenezwa na hiyo kero itaisha kabisa.
Asante sana.
Asante sana.
Ni baadhi ya wananchi waliokuwa wakitoa malalamiko yao juu ya ubovu wa barabara uliokithiri katika barabara ya Majohe Pugu Halisi, na nikapata bahati ya kuongea na diwani wa kata ya Majohe. Mimi ni Khalid Jerufu, MwanaTv, Dar es Salaam.